Na mlango mwingine katika external causes ni matatizo ya kimahusiano, relationship difficulties. Hapa ndipo panapoongoza kwa kuwafanya watu wengi sana kupata msongo wa mawazo endelevu kwa sababu ya maeneo ya mahusiano, relationship. Hili ndo tatizo linaloongoza dunia: mambo ya ndoa, mambo ya wachumba, mambo ya wapenzi. Stress nyingi sana katika maisha zinatoka hapa, wala sio kule kazini. Kule kazini ndio na kadhalika, lakini asilimia kubwa katika, kama tukichora grafu inayoongoza kwa stress duniani ni maeneo ya relationship, na hiyo imesababisha performance za kazi kwenda chini, kwa sababu mtu akiwa stressed kutoka nyumbani, akifika kazini, performance yake haitakuwa juu, na anaweza pia kusababisha zile stress za nyumbani akazileta mpaka kwa secretary, mpaka kwa wafanyakazi, mpaka kwa wafanyakazi wake kule chini, mpaka kwa bosi wake, alafu akaharibu the whole thing, lakini imetokea kule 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 nyumbani. Kuna uhusiano mkubwa sana. Ikitokea kazini, itaenda nyumbani, ataenda kukorofisha kule nyumbani, kule nyumbani watasafa kwa sababu ya zile stress za kazini. Lakini asilimia kubwa ni mahusiano. Hili ndio eneo ambalo wengi sana wanaumizwa, wake zao, waume zao, wapenzi, wachumba na kadhalika. Kutoolewa, kutokuwa na maelewano kati ya mume na mke na wanandoa, kushindwa kuelewana kunaweza kukasababisha kuleta au kupata stress. Na katika eneo hilo la mahusiano, mume na mke wanaachana, mmoja anabaki na watoto, mwingine anabaki hana watoto, kunaweza kukaleta stress. Watoto wako kule au wananyang'anyana watoto. Umeshaona, nimeona mara nyingi, nimedili na kesi hizo kwenye counseling. Baba na mama wameachana, mtoto anasoma kule, baba anaenda anamuiba mtoto kabla mama hajaja, mama anaenda naye anamuiba mtoto kabla baba hajaja, mtoto anakuwa ni kama mpira. Kwa hiyo baba mwenyewe anakuwa stress, mama mwenyewe anakuwa stress, na mtoto mwenyewe anakuwa stress kwa sababu ya mambo haya ya mahusiano. Kutokuwa na maelewano kati ya wapenzi wa chumba, nimesema hiyo. Kutokuwa na maelewano kati ya wazazi na watoto, baba haelewani na watoto wake, mama haelewani na watoto, watoto hawaelewani na baba, kunaleta stress. Kukosa kuoa au kuolewa, hasa kwa wanawake. Wanawake wengi wanapitia hii tatizo sasa hivi. Wamefika muda wa kuolewa, lakini waoaji hamna. Waoaji hamna. Amefanya kila linalowezekana na ambalo mwanamke angeweza kufanya ili aolewe, lakini waoaji hamna. Na utafiti unasema wanawake ni wengi kuliko wanaume. Watafiti wanasema ili wanawake wote ambao wamefikia hatua ya kuolewa waolewe, wale ambao wanatakiwa kuolewa, ili wanawake wote ambao anatakiwa kuolewa aolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne, ndio wanawake wataisha. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunajua stress zake ni nyingi, kwa sababu unafika wakati unataka kuolewa, hauolewi. Unatafuta wa kukuoa, huoi, hakuna wa kukuoa. Unafika usiku, wa single mothers wengi wanalalamika hiyo. Ukifika usiku anataka mtu wa kuongea naye, kuna mambo hawezi kuongea na watoto, kuna mambo hawezi kuongea na dada wa kazi, kuna vitu anatafuta awe na mtu ambaye angeweza kushare naye the experience ambayo amekutana nayo kwa siku nzima ya leo, hana mtu wa kushare naye. Anabaki kuishia kwenye hizi stress, na wengi sana wanaumizwa na mambo kama hayo. Kuchelewa kuolewa pia kunaweza kukaleta stress. Tatizo la nne katika ile mlango wa kwanza external, matatizo ya kifedha, financial problems. Hali ya kukosa fedha inaleta stress. Leo hii watu wengi sana wana stress kwa sababu ya kukosa hela. Unatakiwa ulipe ada, unatakiwa ulipe kodi ya nyumba, unatakiwa ufanye moja mbili tatu, na yote inahitaji pesa na hela huna. Then unajikuta umeingia kwenye stress. Kazi au biashara kwenda kombo, kufanikiwa sana kifedha kuliko matarajio kama nilivyosema, lakini wakati mwingine pia madeni, una madeni mengi utapata stress. Kuwa na matumizi makubwa kuliko kipato. Na hii ndio watu wengi sana inawasumbua leo. Ana matumizi makubwa kuliko mshahara. Ukiangalia kwa mwezi unatumia shilingi ngapi, alafu weka na uwiano wa mshahara unaopata au income unaoingiza kwa mwezi au uwezo wako wa kuingiza kipato kwa mwezi, utaona ni vitu haviwiani.
Mshahara uko pale chini, matumizi yako pale juu. Hiyo hautakimbia, hautakwepa stress. Kwa hiyo tutakuja kujifunza namna ya kukabiliana na mambo kama hayo. Na jambo la tano au sababu ya tano ya external ni kuwa mwenye shughuli nyingi sana, too busy, bila kuwa na muda wa kupumzika. Kufanya kazi nyingi bila muda wa kupumzika. Hilo nalo ni mojawapo ya mlango mkubwa wa stress kwa watu wengi sana. Tunaamini mapumziko ni ya wazungu tu, ndio watoke kwao wanakuja kupumzika sama huku, wanatembea bichi na wapi na wapi. Nenda kwenye mbuga za wanyama utaona Watanzania wachache sana. Nenda kwenye maeneo mbalimbali utakuta Watanzania wachache wamewaachia wageni. Wao wanasema tunapiga kazi, tunapiga mzigo kama punda, no time to rest. Na kwa sababu hiyo stress zimekuwa nyingi, kufanya kazi nyingi bila kuwa na muda wa kupumzika. Unatoka kazini, badala ya kwenda kupumzika nyumbani na kuona familia na nini, unaunganisha kwenye kazi nyingine au kwenye ujasiriamali. Mtu kaajiriwa, anatoka kazini anapitiza dukani, anapitiza sokoni. Na wakati mwingine unachukua likizo. Likizo imelengwa kwa ajili ya mapumziko, kwamba huyu mtu anafanya kazi mwaka mzima, apate muda mwezi mzima alale, anyoshe miguu, achelewe kuamka, mwili urudi kwenye sistimu yake ya kawaida. Lakini asilimia kubwa ya watu akichukua likizo apumziki. Yaani ile likizo ndio anafanya kazi nyingi kuliko ile miezi ambayo anakuaga anaenda kazini. Ndio atafua ni muda ya biashara, atakimbia huku na huku na huku, kwa hiyo hatapata muda wa kupumzika. Kufanya kazi zilizo juu ya uwezo wako utaleta stress, kwa sababu kiwango chako cha elimu kiko chini, kazi unayoifanya iko juu, lazima utapata stress. Au kufanya kazi zilizo chini ya uwezo wako. Unapokuwa una uwezo mkubwa, una elimu kubwa na uwezo mkubwa kuliko kazi unayofanya, utajikuta maisha yako kila siku unakuwa na stress, kwa sababu hakuna uwiano huo. Kuongozwa na mtu uliyepaswa wewe kumuongoza itakupa stress, kwa sababu wewe ndio utakiwa uwe bosi wake. Na hiyo it happens katika maofisi yetu mbalimbali. Unakuta ambaye ni bosi wako, angalia cheti chake, angalia na cheti chako. Cheti chako wewe unamzidi mara 10, lakini ndio bosi wako. Alafu yeye hana cheti kinacholingana na wewe, hana uzoefu unaolingana na wewe. Kwa hiyo wewe ambaye unaongozwa na mtu ambaye yuko chini ya kiwango, yuko chini yako, wewe utapata stress. Lakini pia na yeye pia atapata stress. Mtu akiongoza watu ambao wako juu yake, yeye pia atapata stress. Atapata tatizo moja la kisaikolojia linaitwa inferiority complex. Kila wakati atakuwa anajisikia inferior. Hata akisikia watu wanacheka anasema wale walikuwa wananicheka mimi kwa sababu wanajua mimi vyeti vyangu havijakaa vizuri. Kumbe wale walikuwa wanaongea tu mambo yao. Akipita mahali akakuta wafanyakazi wanaacha kuongea, wanamwangalia tayari anasema pale walikuwa wamekaa wananizungumzia mimi kwa sababu wananiona mimi elimu yangu hailingani na wao. Inferiority. Kwa hiyo utapata stress kila siku kwa sababu unaongoza watu ambao walipaswa kukuongoza wewe. Na jambo la sita na la mwisho katika hiyo mlango wa kwanza ni jukumu la watoto na familia, challenges, children and family. Watoto wakorofi wanaita stress katika familia, katika mtu. Watoto kufeli masomo kila mara wanaleta stress. Magonjwa katika familia, kama mke anaumwa, mama anaumwa, baba anaumwa kijijini, wapi, kila siku unasikia simu za magonjwa, lazima utapata stress. Kila siku unaambiwa kuna msiba fulani, kuna mtu anaumwa, kuna mtu matibabu, kuna mtu nini, lazima itakupatia stress. Wazazi wasiotunza watoto wanaleta stress, hasa kwa wamama. Siku za leo ni kipindi ambacho ndo kinaongoza kwa wanawake wengi kujisimamia. Wanaume wengi hawatekelezi majukumu yao. Kwa unakuta watoto wanatunzwa na mwanamke, chakula kinaletwa na mwanamke, wanaume wanapiga tu misele na kuzunguka zunguka huku na hela kuzitamaja tapanya kule na kule. Inaleta stress nyingi sana kwa mwanamke na kumfanya anakuwa hayuko normal psychologically kwa sababu ya hizo stress. Watoto wasiojua baba zao, hiyo nayo inaleta stress kubwa sana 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 kwa watoto. Na hii ngoja nizungumzie kidogo kwa sababu najua ni moja ya eneo moto la muhimu sana. Tunasema mtoto anaweza akawa anafeli masomo kila siku, unamchapa, unamgombeza, kumbe tatizo lake kubwa ni stress ya kutomjua baba mzazi.
Hakuna stress mbaya kwa mtoto kama kuishi bila kujua baba mzazi. Na wamama wengi hawajui hiyo. Unakuta walikorofishana na mume wake wakaachana, mtoto anauliza who is my dad, who is my father? Mama anasema kwani babako ndo anakulisha? Babako ndo anakusomesha? Unamuuliza babako wa nini? Kwani uli? Kwani ulali? Kwani usomi? It doesn't matter. Baba kwa mtoto hata awe jambazi, mtoto atakuwa proud kwa baba yake, hata awe nani. Na pia watafiti wanasema mtoto asipomjua kabisa mama yake ni afadhali kuliko mtoto asipomjua baba yake. Yaani mtoto asipojua mama yake mzazi, hajawahi kumuona wala hajui yuko wapi, atakuwa comfortable kuliko kama hatajua baba mzazi yuko wapi. Atateseka sana. Kwa sababu kwenye saikolojia tunasema asilimia 82, 82% ya a child well-being inajengwa na baba. 82%. Imagine. Kwa hiyo mama hata kama ana hela za kumpeleka mtoto shule, akamsomesha, akampa chakula kizuri, mtoto akalala kwenye AC, mtoto akatembelea gari, only 18%. Atamjenga mtoto wake 18%. 82% a child well-being inajengwa na mwanaume. Hiyo ni mishipa, ni misuli iko kwa mwanaume. Ndio maana mwanaume akitelekeza mtoto, mtoto yule atasafa. Wanasaikolojia wanasema wewe fuatilia watoto ambao hawajalelewa na baba zao, na hasa kipindi cha miaka 4 mpaka miaka 11, watakuwa na shida hata katika maisha yao ya ndoa, watakuwa na shida kwenye maisha yao ya utu uzima. Kwa hiyo tunapofanya counseling wakati mwingine tunakutana na waume wakorofi, waume wanasumbua, tunaanza kufuatilia kwanza alipata malezi ya baba, na asilimia kubwa nagundua hakulelewa na baba, alisoma tu boarding school, hakulelewa na baba, alikaa kwa bibi. Inaleta shida. Wasichana wanapata mimba kabla ya ndoa. Fuatilia watoto wa single mothers. Katika single mothers 10 waliolea watoto, single mothers 7 watoto wao walipata mimba nje ya ndoa. Yaani kama mama alipata mimba nje ya ndoa na hakulelewa na baba, na mtoto aliyemzaa naye hakulelewa na baba, watoto saba, watoto wake yaani asilimia 7, watoto 7 katika 10 wale watapata pia mimba nje ya ndoa. Pombe, bangi, watoto ambao walikosa malezi ya baba watashambuliwa na pombe, bangi, madawa kulevya, nini. 7 katika 10. Kwa hiyo watatu tu ndo wanaweza wakasurvive wasilelewe na baba na wakafika chuo kikuu na maisha wakasurvive. Only 3%, 97% watakuwa na shida hizo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana niongee na wababa hapa ili kupunguza stress ambazo tunaweza kuziondoa. Hiyo ilikuwa mlango wa kwanza, sababu za nje. Mlango wa pili ni sababu za ndani zinazosababisha stress. Internal causes. Ya kwanza ni hofu sugu au chronic worry. Kuwa katika hali ya hofu mara kwa mara, kuhisi kama kuna jambo baya litakupata muda wowote, hiyo sasa inatoka ndani. Na wakati mwingine hiyo huwa inakumbana na watoto kama hawa wadogo ambao wamekuwa mistreated, wanajengea ile hali ya hofu. Labda amekaa kwa baba wa kambo, amekaa kwa mama wa kambo, amekaa mahali kuna vitisho. Kwa hiyo inajenga hii internal chronic worry. Every time anahisi kama kuna kitu kitapasuka, kuna jambo litalipuka ghafla, ataingia ndani ya ardhi. Every time akitembea anahisi kama kuna mtu anamfuata nyuma, anamfuatilia nyuma. Na mara kwa mara anashtuka, wakati mwingine ndoto za usiku usiku, mang'amng'amu na kadhalika.